Karibu Tuzo Online.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana kwa maana ya mimi nitaugawa katika namna mbili. Ya kwanza ni tactics, zile mbinu za makocha. Eli Profesa Nabi kama kawaida yake amedominate mechi nyumbani na Yanga imekuwa ni kama kawaida. Wanapocheza uwanja wa Benjamin Mkapa wanamiliki mpira kwa kiwango kikubwa sana, na ndio kilichotokea. Ile ball possession wamekuwa juu na wamewazidi Polisi Tanzania kwa namna ya kipekee. Lakini naelewa kwa nini ball possession imeshoot mbali sana kwa Yanga, ni kwa sababu Mwinyi Zahera alikuwa anaelewa toka hajaingia uwanjani kwamba anakwenda kucheza na Yanga defending champions ama mabingwa watetezi wa NBC Premier League. Licha ya kwamba ni mabingwa watetezi na ni timu pekee ambayo imekuwa na umiliki mkubwa katika michezo mingi zaidi kwenye NBC Premier League. Ukiacha mechi labda na Simba ambao walizidiwa lakini wakatoka sare labda kwa kiasi na Azam FC, ni mechi hizo mbili pekee ambazo nafikiri Yanga alipoteza control ya mchezo kwa asilimia chache, lakini nyingine zote wamekuwa juu katika ball possession. So Zahera nilimsikia kabla ya mechi anasema na kwenda kucheza na Yanga, kwake yeye aliwapa asilimia 80 ya kushinda, akaipa timu yake asilimia 20. Si kwa bahati mbaya, amefanya study kwamba Yanga ni bora kwenye kumiliki mpira, Yanga ni bora kwenye kutumia nafasi, Yanga ni bora mara mbili ya kawaida wakiwa uwanja Benjamin Mkapa, na ndio kilichotokea. Aliingia kwa nidhamu kubwa sana. Mara nyingi amecheza na wachezaji wengi kwake akishambulia kwa kujibu counter attack kiasi, lakini hawakuwa na on target wala off target, walikuwa ni dhaifu katika eneo hilo. Yanga wakawa wanajaribu kuwapa pressure, mara nyingi wanakabia juu, wanacheza hata ukimwangalia Djigui Diarra mara nyingi alikuwa anacheza juu ya mstari kwa sababu walikuwa na control mchezo. Kwa hiyo Yanga akapossess sana mpira, wakacheza pasi nyingi, waka create nafasi. Kipindi cha kwanza kiasi wakashindwa kupata goli, Mayele akawa yuko tight sana kwa wachezaji wa Polisi Tanzania. Second half akafanya substitution, ile ndio uuaji kwamba anatoka mtu anaingia mtu, inatoka mashine inaingia mashine. Morrison akaja kuchange game. Cross nzuri anamwekea Jezi Morocco anafunga goli zuri. Sasa linawachanganya Polisi, wakahitaji na wenyewe wacheze. Uliona baada ya kufungwa goli ni kama ka open kiasi mechi kwamba tujaribu, kwa sababu ukifungwa goli moja unapoteza point 3. Ukifungwa magoli matatu unapoteza point 3. So no time to waste. Twende tujaribu kufungua lakini kwa tahadhari. Hawakuja kwamba tutapishana. Hey, na hapo ikifungua hizo kala sita hapa. Mambo yakabadilika. Kwa hiyo wakacheza kwa kujihami kiasi, wakafungua tena goli la pili, wakafungua goli zuri sana, Mayele anafunga na Mzize afunga goli la tatu, wame concede magoli matatu, wanafungwa magoli matatu. Wame deserve kufungwa kwa sababu Yanga amecheza bora na Yanga amestahili kushinda kwa sababu wamechukua mechi kwa namna ya kipekee. Yaani Yanga ni kama wako baharini, yani wanapata upepo, mziki kwa mbali, wanaenjoy mpira ya kwenye prime brother. Yani ni timu bora mno.
Baraka, una sanaa kubwa sana ya kutangaza magoli kubwa sana ambao watu wengi wanapenda replaying ya goli ambalo unatangaza.
Yes, wewe unasema eh? Unasema kweli?
Nataka nijue goli gani leo ambalo limekuvutia na mimi sita mtangazaji mtazamaji atakuwa amevutiwa zaidi.
Magoli yote yalikuwa mazuri, lakini special goal kwangu mimi ilikuwa na Lafisto Kalala Mayele. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa linabadili table ya wafungaji bora, unajua eh? Alikuwa nafasi ya pili ingawa alikuwa na magoli 10 kama ilivyo kwa Generali Moses Phiri. Faida ya Moses Phiri alikuwa na assist 2, Mayele na assist 1. So manake yeye alikuwa na advantage ya ku lead table. Anapofunga goli la pili baada ya kukosa magoli kwa muda fulani na mechi kadhaa hajacheza na nyingine amecheza lakini hakufunga. Alipofunga goli kwangu mimi ilinipa ishara kwamba anakuwa top scorer so far. So story ilikuwa ni Mayele hajafunga goli. Yaani Mayele amefunga goli la 11 ambaye anakwenda ku lead table ya wafungaji. So ni story number 1. Lakini style yake ya kushangilia tumii ilikuwa ni superb. Tumemzoea akitetema. Anatetema, ni mara chache kuona akishangilia kwa style nyingine. Anatetema, lakini akachukua mkono wake ni kama anapiga simu. Anapiga simu 07123 kati ya simu sikioni. Sasa unajua ukiwa mtangazaji Wanasema unatakiwa ufikirie mara tatu zaidi ya mtu anayetazama. Ukishindwa kufikiria kwa haraka utashindwa kutengeneza kazi yako. Kwa mfano Mayele ameweka simu na wachezaji wengi wanafanya vile. Tofauti yake yeye amebofya kabisa kwenye namba, lakini katia simu pale. Probably anaweza kawa anatuma ishara kwa mkewe, familia, kwa mtu yoyote, itategemea ukimuuliza yeye atakwambia. Lakini wewe mtangazaji ukiona ishara ile unatakiwa ufanyaje? Lazima create maneno ambayo yanaweza akatengeneza story. Ndio maana mimi nilivyoona kwa haraka vile nikamwambia anapiga simu hello. Sasa mimi siweza kusema anampigia mkewe, no. Kwangu mimi niliona anampigia Jenerali Moses Phiri. Kwa hiyo nikasema hello Moses Phiri, unanipata hapo? Nimefikisha 11 huku. Goli la 11. Naongoza sasa kaka. Na Phiri nitakuwa amepata salamu bila shaka ametazama kwamba hii simu inaniashiria ni goli la 11 kwa Fiston Mayele. So ilikuwa ni moment nzuri ambayo nimefurahi kuona jamaa anafunga goli la 11 na lead table. Mwaka jana alifight sana dakika za mwisho akazidiwa na George Mpole. Mechi ya mwisho unajua anacheza hapa na Mtibwa, ngome menasa. Mpole yuko Tanga na Coastal. Unasikia tu Mpole kafunga. Hawa tafuta tafuta goli wapi? Tafuta, mechi imemalizika hapa, Mayele haamini. Lakini machona anatabasamu, anambia bwana vipi? Kaambia timu kwanza, Yanga kwanza, sio individual success. Yanga imeshinda ubingwa, it's fine. Lakini moyoni anajua kwamba kuna kitu alikuwa anakitafuta. Sasa hivi tena msimu wa pili ana magoli 11. Mwaka jana akamaliza magoli 15. Ilikuwa 16, yes, 16 Mpole 17. Kwa hiyo amebakisha magoli mangapi? Matano kufikisha rekodi yake ya mwaka jana. Unafikiri unaona uwiano wa kufunga magoli na ana mechi 14 zimebakia. Kwa hiyo inawezekana akafikisha rekodi yake, akaifikia rekodi yake magoli 16 au akazidi, kwa sababu ana mwendelezo mzuri wa kufunga. Hii ina define kwamba ni striker bora na ni mtu ambaye ana kila kitu cha kumuita mchezaji wa faida kwa timu ya Yanga. Kwa hiyo goli lake mimi nimeenjoy, lakini kwa mara ya kwanza tangaza goli la Mzize, touch ya kwanza afunga goli. Unajua yule jamaa kwangu mimi yule sio jamaa, yule bwana mdogo, sababu mimi nimemzidi miaka mingi sana. Yule bwana mdogo.
Marefu sana umwache.
Ila wewe unaweza kama mnalingana lingana, ila kwangu mimi ni bwana mdogo. Anaweza kawa ni akina John Bocco wapya. Unajua yule ni mzawa. Inafurahisha kuona kuna mchezaji mzawa mwenye uwezo wa kunusa goli kama Clement Mzize. Na yule siku si nyingi tutamuona akiwa backup kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo tukiwa na mastriker ambao tunalia kila siku hatuna mastriker, hatuna mastriker, unapopata mchezaji kama yule akimaintain nidhamu ya mpira, anaweza akaisaidia Yanga, akaisaidia Taifa Stars, kwa sababu mpira una miiko. Ukiwa unaenda sana Manzese kufuata mambo yetu yale, mtawafisi kufuata mambo yetu sijui nini na nini, mpira unakimbia, unakimbia. Kwa hiyo kwa kusum up, magoli yote mazuri, lakini to me the best ilikuwa Mayele kwa sababu lina story ndani yake na mzidi General Moses Phiri.
Sawa, Baraka ni kama.